Ya mwisho ya Madee ni Sema ambayo tumefanya na Nandy. Imeenda vizuri, imecheza kwenye chati zote ambazo unazijua wewe Tanzania. Kwa hiyo ni wimbo ambao bado umeniweka kwenye ramani yangu, kwenye nafasi yangu ile ile ambayo naipigania since day one toka 2001 mpaka leo. Huwa sikosi kukaa kwenye chati. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho huwa nakipigania. Lakini kwa sasa hivi jicho ambalo tunalitoa sana as a Tip Top ni project mpya kabisa ya mwanamuziki wetu mpya ambaye tumemtambulisha nadhani leo siku ya tatu, anaitwa Gaza na ngoma yake inaitwa Nanii, na jana usiku ndo tumeiachia video on YouTube. Nadhani kuanzia leo itaanza kuonekana kwenye TV station zote.
Tukija kwenye hii Nanii ngoma kutoka Tip Top, ni msanii wa Tip Top huyu?
Yeah, huyu ni msanii wa Tip Top Connection, ni mpya kabisa. Ni kati ya wale vijana ambao tunasemaga wapo wengi Tip Top. Sema kila mtu huwa tunampa muda wake wa kumchunguza kwanza, kuanzia tabia na mambo mengine. Sisi huwaga hatuangalii sana vipaji. Vipaji viko vingi, kusema vipaji itabidi tutoke tukazoe watu kibao ambao wanajua kurap, wanajua kuimba. Sisi cha kwanza huwa tunakaa na wewe tunakuangalia tabia yako. Tabia ndio inamata sana kuliko vitu vingine.
Hii ngoma Nanii sasa hivi kama umeshaona kwenye mitandao ya kijamii inalinganishwa sana na ngoma ya kundi la sisi sio kundi ya kuna wakazi na something hivyo ya. Wanalinganisha wanasema ni ngoma ni copy. Hilo umelisikia?
Sijasikia, lakini moja kwa moja ukiniambia ni
Lakini wao wana ngoma kama hiyo inaitwa Nanii.
basi sijakuwa na hizo taarifa. Alafu unajua taarifa kama hizi zinapokufikia, cha kwanza unatakiwa kwanza ufuatilie, then uangalie kweli kuna uwiano wote. Siku hizi idea zinagongana sana. Ukisema nyimbo nakupenda zitakuwa ziko nyingi sana. Sasa sijajua wao hiyo nani wameizungumzia kwenye mlolongo gani. Lakini ni watu ambao mimi najua wanajua sana na waheshimu sana, wanafanya vizuri sana. Inawezekana idea tu zinakuwa zinagongana kwa sababu mimi sijui lolote kuhusu hii.
Rudi kwenye project yako na Nandy ambayo imefanya vizuri sana. Ukiangalia kwenye chat mbalimbali kama unavyozungumza. Na kikubwa zaidi nataka tujue tu Dkt. Shika ilikuwaje ile idea nini mpaka Dkt. Shika?
Dkt. Shika kwenye video ya Nanii.
Nani ya nani ya?
Dkt. Shika ni mtu ambaye ameibuka ghafla tu kwenye watu maarufu, unajua zile. Sasa biashara inahitaji pia watu kama wale, biashara ya muziki inahitaji watu kama wale. So wakati tuna plan kuchora hii video ya Nanii, tukawa tunaangalia baadhi ya watu ambao tunaweza tukafanya wakatokea kwenye video yetu, ili video yetu ichangamke, ipendwe. Tukagundua Dkt. Shika ndo kipindi chake ambacho anapendwa, kipindi chake ambacho kila mtu akimuona anafurahi. Basi tukamsaka, tukadeal naye, tukafanya hii kazi.
Kama sikosei ilikuwa ni video yake ya pili kwa Dkt. Shika. Kama sikosei baada ya Rostam pia waliwahi kumshirikisha. Ugumu ulikuwaje kumshawishi na akaona sasa kama safari inaingia? Ilikuwa ni rahisi rahisi kiasi hicho?
Haijakuwa rahisi. Kwanza pia tulichelewa kumpata kwa sababu sisi tulikuwa tunataka tudili naye mchana, kuanzia asubuhi saa 5, lakini wakati nampigia simu akaniambia yuko Polisi Central anafanya mambo yake yale anarekebisha. Unajua kipindi kile alikuwa na ile kesi ile. Kwa hiyo nimsubirie akimaliza. Mimi nikaona kama itakuwa ngumu sana tena kumpata huyo. Kwa kuwa sisi video tukawa tunafanya mpaka usiku. Sasa usiku nikaona kanipigia kwenye simu yangu. Nikaona, hey, bwana hii namba ndo nilipewa hii ya Dkt. Shika, hem nipige. Namuuliza uko wapi Faza? Akaniambia bwana mimi niko kwenye daladala hapa, naenda zangu Kariakoo. Kaambia sisi tuko Posta, shuka hapo angalia kama kuna gari yoyote nini, mpe niongee naye akulete Posta. Tulikopo sehemu fulani ndo tunamalizia kushoot. Akasema sawa, uweze amini, alishuka ghafla dakika 0 akawa pia hiyo sehemu. Kufika pale akauliza nifanyeje? Bwana tukamwelekeza kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Sawa, tunalipanaje?
Au unaogopa gumu kidogo ama
Bwana Daktari si tajiri bwana, sisi sio matajiri. Sema hamna Madee, tufanye tu, unanilipa ili mimi nifanye kwa moyo wote. Basi tukalewana pale, uweze amini tulimlipa pale pale na tukafanya pale pale, then kila mtu akaendelea na maisha yake.
kwa amkuzozana sana kwenye price?
Uzuri wenyewe yule mzee ni muelewa sana, tofauti na watu ambao wanavyomfikiria. Anaelewa sana, anajua kabisa anapodili na wewe anadili na mtu aina gani. Kwa hiyo alijua kabisa hapa anadili na mapela tu wa Manzese. Kwa hiyo hichi kiasi ambacho nitajia mimi nakwala. Tukafanya naye vizuri tu.
Ulivyokutana naye ukawa unazungumza naye, ni mtu wa namna gani kwa watu wa kawaida nje ambao wana discuss Dr. Shika, Dr. Shika? Unajua kuna namna unakutana naye afu unazungumza naye, yule jamaa na kitu. Wewe ni mtu wa namna gani ulikuwa unazungumza naye?
Mimi cha kwanza nilichokuwa nakitaka kukijua kwake, kwanza ni kweli ana hela? Unajua hela bwana hazidanganyi. Kwa hiyo nikawa namuuliza, bwana vipi, kwani ilikuwaje? Stori zake alizonielezea ni zile zile ambazo nilikuwa nazisikia pia kwenye vyombo vya habari kwamba alikuwaga na hela, watu wakakaba, wakamteka sijui wakakata kidole, maki mkono wake kidogo kama una mushkeli hivi, wakachukua sijui vitu vyake kadhaa, then yeye akarudishwa nyumbani. So ni mtu ambaye yani kwa mimi, kwa sababu sio mwanahabari, sikuwa na maswali ambayo ningeweza kumdadisi mpaka kumjua moja kwa moja, kwa sababu mpaka pale hata marafiki zangu wa pembeni wakawa wananiuliza, hey, vipi? Kabla bwana da bwana, mimi hata sijaelewa kitu bwana.
Kwa kumuelewa yani.
Mimi sijaelewa kitu. Sasa vipi, tajiri au sio tajiri? Kabla bwana, mimi sijaelewa chochote. Kwa sababu da tukisema tuanze kuzungumzia asili ya matajiri, utaona kabisa kwamba na yeye yumo, kwa sababu anajua vizuri kuzitaja hela. Anajua vizuri kutaja kile kitu ambacho wewe ulikuwa ukijui, yeye anakitaja. Amenielezea historia nyingi sana kuhusu maisha yake ya kule, alivyoanza kuishi pale wapi? Kuna mji mmoja kanitajia, afu mji yani mimi nausikia kwenye vita vita tu. Afu yeye ndo acha Moscow sasa. Moscow kuna mji wake mwingine. Yani huo unasifika kwa vita vita tu. Yeye kaishi huko. Da. Sasa nikawa najiuliza tu alikuwa anaishi kwa mazingira gani, lakini inavyoonekana ni mtu ambaye ana familia yake kule, ana watoto. Yeah, ni mtu ambaye alikuwa anaheshimika sana. Sijui kitu gani kimetokea tu hapa kati. Yeah.